Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninataka twende tukaombe kwa ajili ya kifungo kimoja ambacho kimekuwa kikiwatesa watu, na kwa sababu ni ibada ya wakati ulioamriwa, kuna mtu anafunguliwa wakati huu katika kifungo hicho. Tunaona moja ya kifungo kibaya na kikubwa ambacho kinaweza kikamsumbua mtu ni kifungo cha fikra na mawazo. Fikra na mawazo ni kitu ambacho shetani anakitumia sana kumpiga mtu na kumfanya mtu aangamie. Na kuna wengine matatizo yalikuwa makubwa pale ambapo shetani aliingilia fikra na mawazo. Na endapo kama mtu mmoja akikombolewa kwenye fikra na mawazo, anajikuta ametua mzigo mkubwa ambao shetani amekuwa akimtwika kila siku itwapo leo kupitia mawazo na fikra. Na tunaona swala la mawazo na fikra ni swala la kiroho. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3, maana ingawaje tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunaona hapo maandiko yanatambulisha kwamba vita kubwa inaweza kufanyika kwa mwamini ni vita inayofanyika kwenye mawazo na fikra. Yaani sio vita inayoonekana kwenye mwili. Yaani kuumwa sio vita, bali mawazo yanayotokana na kuumwa kwako ndio vita. Ile hali tu ya kwamba huna fedha sio shida. Wapo watu wengi hawana fedha, lakini ile vita inayotokana kupitia mawazo pale ambapo huna fedha, hiyo ndio vita mbaya zaidi kuliko ile hali ya kutokuwa na fedha. Ile tu kwamba unadaiwa, hamna mtu asiyepitia swala la madeni na kudaiwa. Unaweza ukakuta, japo sio wote, lakini nasema tu asilimia kubwa ya watu wamepitia kwenye changamoto hizo. Hata nchi inadaiwa, watu wakubwa maarufu wanadaiwa, taasisi mbalimbali zinadaiwa na watu pia wanadaiwa. Lakini wewe unapodaiwa, mawazo na fikra zako huwa zinakuwa katika hali gani? Yaani unakuta shetani anakuwekea mateso kwenye fikra na mawazo. Yaani unaposikia simu ya mdaiwa wako, huyo mtu anayekudai, unakuta hadi jasho linakutoka, mapigo ya moyo yanaenda spidi. Na hapa hajakwambia chochote, lakini kuna mawazo na fikra, hivi mtu huyu akiniaibisha, je, akienda kuambia watu, yaani kuna vitu vinakuwa vinazunguka. Sasa ile hali ya shetani anakuzungusha mawazo kama gurudumu, yale ndiyo mateso yenyewe ambayo unavyoongelea na mtu mahali hapa anaenda kufunguliwa kwenye mawazo. Angalia mtu akiwa kwenye mahusiano, kitakachoweza kumkondesha ni mawazo, ni mawazo na fikra. Na ndio maana unaweza kukuta mawazo na fikra ndio ulimwengu umeshikiliwa hapo. Katika ulimwengu wa roho pia ndio hapo hapo tena pameshikilia. Na ndio maana unaweza kukuta mtu kama ame break down, ameachana na mtu, ameacha mahusiano, hayawezi kumwachilia hayo mahusiano mpaka ayang'oe kwenye mawazo na fikra hayo mahusiano. La sivyo ndio wale wanaolala wanalia usiku kucha, wanaamka wanalia, hawali, hawafanyi nini. Ujue issue sio mahusiano, issue ni vita kwenye mawazo na fikra. Yaani hajawaza nje. Kuna mahali shetani amemfungia ndani, anamwazisha humo kwamba hivi wewe maisha yako yanaendaje bila huyu mtu? Hivi wewe hivi utaishije? Hivi unajua hata pumzi yako bila haya mahusiano haiwezi endelea. Ndio unakuta pale mtu anakuja anataka kujiua, anaona kama hakuna maisha mengine baada ya hayo mahusiano. Na wakati unakuta ameishi peke yake kwa miaka 20, anakuja kukutana na mtu kwa miezi 6, anataka kujiua, anaona kama bila yeye hakuna maisha. Ameishi miaka 20 yote. Ni nini? Mawazo yanazungusha, kuna adui anazungusha gurudumu la mawazo. Nataka twende tukamzuie shetani leo na dakika hii kwa wakati ulioamriwa. Mawazo ambayo adui anayazungusha kama gurudumu kwenye maisha yako na kwenye ufahamu wako, hilo gurudumu tunaamuru linyamaze kimya. Hayo mawazo tunaamuru yanyamaze kimya.
Unajua kuna mtu anaweza akawa anakaa hivi tu na kuwaza. Shetani anaanzisha tu mawazo kwenye vita ya mawazo kwamba hivi unajua wewe ni wakufa tu wewe. Hivi unataka kuanza kununua viwanja, uanze kujenga nyumba, wakati wewe ni wakufa. Unakufa tu sio muda mrefu. Unajihangaisha na nini? Unakuta mtu ametulia hivi, maskini hafanyi chochote. Ukimuuliza anasema hamna, basi tu, lakini ndani ya maisha yake shetani ameshasema ya kwamba utakufa. Utakufa. Ni kama vile zamani walivyokuwa wagonjwa wa ukimwi wakisikia taarifa ya kwamba sasa wewe umeathirika. Kama alikuwa analima anaacha, kama alikuwa anajenga anaacha, yaani kila kitu kinastopishwa. Kwa sababu gani? Shetani alishakuwa anaweka mawazo ya kwamba utakufa tu, yaani utakufa. Lakini unakuta kabla yeye hajafa wanakufa watu wengine wasiokuwa na ukimwi, wanakufa mbele yake na anaenda kuwazika, na yeye mwenye ukimwi bado mzima. Na bado shetani anasema hivi, yani yeye ndio yuko kwenye risk kuliko wengine, yeye ndio atakufa kuliko wengine. Kwa hiyo unakuta ni nini kile? Sina maelezo kwamba ni nani anatangulia kufa kati ya hao, lakini najaribu kueleza vita ya mawazo, vita ya mawazo. Kwa hiyo unakuta mawazo yale anaanza kupiga kelele, anapiga kelele, anaona kama hafai, ni shughuli inakuwa ni kubwa, lakini unaweza ukadhani ni akili ya kawaida, kumbe ni shetani ameweka mawazo mabaya, fikra mbaya, imradi tu akutese. Yamkini ninavyoongea hivi kuna mtu anapitia hiyo changamoto. Bwana amekuona, Bwana amekuona. Hiyo changamoto inaenda kuondoka leo. Kuna mambo mengine hayawezekani kwa akili zako, hayawezekani. Na mmoja ambalo jambo unaweza ukadhani unaweza ukalicontrol kwa akili yako, kumbe haliwezekani, ni mawazo na fikra. Yaani mtu mmoja anaweza akadhani ya kwamba anaweza kucontrol mawazo na fikra kwa akili zake, akawaza kabisa, akasema mimi kuanzia leo sitawaza hivyo, kuanzia leo mimi sitafikiria hivi. Yaani anaweza akadhani ya kwamba jambo la kiroho linaweza likatatuliwa kimwili. Swala la fikra na mawazo ni jambo la kiroho, haliwezi tatuliwa kimwili. Nisikie vizuri sana, kwa huu ni wakati ulioamriwa kwa ajili ya maisha yako. Umeteseka kwa muda mrefu, si kwa sababu unadaiwa, si kwa sababu unaumwa, si kwa sababu hauna fedha, bali kwa ajili ya vita iliyokuwa inaendelea kwenye mawazo. Mtu mmoja anaweza akajiuliza, hivi mimi niombee mawazo kwa nini? Kwa nini kombolewe hapo? Ukishatulizwa mawazo na fikra, ndio utajua kwamba ulikuwa uko kwenye kifungo cha namna gani. Mtu mwingine ajiuliza, hivi mimi nitoe sadaka kwa ajili, hivi kuna umuhimu wa kutoa sadaka kwenye swala la mawazo ambayo naweza nikaamua nisiwaze? Ukishatoa sadaka maalum kwa ajili ya fikra na mawazo, ndio utajua ulikuwa kwenye kifungo cha namna gani. Huwezi jua kama uko kwenye kifungo kabla haujafunguliwa. Unapofunguliwa ndio unajua uko kwenye mateso, ulikuwa kwenye mateso ya namna gani. Watu wengi wanateswa na mawazo na fikra. Nataka twende tukanyamazishe mawazo na fikra ambazo zinapingana na elimu ya Mungu. Mawazo na fikra yanapingana na imani. Mawazo na fikra yanapingana na wewe kumuona Mungu. Unaweza ukamuona Mungu pale ambapo mawazo yako na fikra zako ziko huru. Kabla ya hapo huwezi ukamuona Mungu. Unaona kama Mungu na miungu ni vitu vinavyoweza kushindanishwa, alafu kimoja kikatoa, mmoja hapo katoa majibu. Ni kwa sababu fikra na mawazo vyako vimeshikiliwa. Ndio maana ukuta unaenda kwa mganga wa kienyeji, unamuita na Mungu pia. Unasema hata waganga wa kienyeji wanaweza akamtumia Mungu. Yaani ni mchanganyiko wa mambo kweli kweli, lakini yote ni vita kwenye mawazo na fikra. Unaona kabisa kwamba Mungu lazima na mimi niweke input yangu ili Mungu na yeye afanye. Unaona kuna wengine hawasomi hata maandiko, unakuta wanakurupuka tu, wanasema Mungu alisema uianzage kujisaidia wewe na yeye ndio atafanya. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo mawazo yanasemeshwa vitu vya uongo na mtu anajikuta huko kwenye mateso. Nataka twende tuombe ili mawazo yako na fikra zako zifunguliwe upate kuwa huru leo. Na kuna mtu mmoja anaelewa ameteswa na mawazo na fikra kwa muda mrefu, na neno hili ni la wakati ulioamriwa. Neno hili ni la wakati ulioamriwa. Nataka kwako leo iwe ni ushuhuda. Nataka twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, kwa wakati ulioamriwa unamponya mtoto wako huyu leo. Baba, nakushukuru kwa maana ni wakati ulioamriwa unamfungua mtoto wako huyu sasa hivi. Baba, nakushukuru kwa maana ile neema izidio akili zote, ile neema inayozidi akili ya wanadamu, Inaenda kuachilia nguvu leo. Baba, nakushukuru, nasema asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako. Asante kwa huruma zako. Asante kwa ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru wewe tu, wewe tu Mungu aliye hai. Asante kwa maana unaenda kumfungua mtoto wako huyu kwenye mawazo na fikra, mawazo na fikra yaliyoshikiliwa na adui, mawazo na fikra yaliyomshikilia, ninamfungua katika ulimwengu wa roho. Hatawaza tena uharibifu, hatakaa katika uharibifu tena. Ninamfungua katika ulimwengu wa roho, hatakaa katika shida tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, nakushukuru, nasema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante kwa kibali cha uweza na nguvu. Asante kwa ushindi unaoachilia. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Mtoto wako huyu amefunguliwa kutoka kwenye mawazo na fikra zake, na sasa yuko huru. Baba, nakushukuru sana. Asante kwa kumfungua, asante kwa kumweka huru, naye atarudi analukaluka kama ndama mazizini, akishuhudia ya kwamba amefunguliwa na amewekwa huru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Umefunguliwa, umefunguliwa. Na kama ndani yako unashuhudiwa ya kwamba hii ni ibada yako, aidha ulikuwa unapitia kwenye mawazo fulani yamekutesa kwa muda mrefu, na ulikuwa unaona kama ni kitu cha kawaida, na unaona ulikuwa unasumbuka pasipo wewe kujua, na umeona ulikuwa umetekwa, aidha ni mawazo fulani ama uhusiano ama ya uchumi ama ya watoto ama hofu fulani iliyokuwa inakuja kwa njia ya mawazo, ukawa unapata hofu labda wewe utakufa, labda utaangamia. Cha kwanza niseme hutakufa. Utawaona watoto wa watoto watoto wako, utaona hakuna kitakachokuangamiza. Lakini kwa kuwa umekombolewa kwenye mawazo, nataka ushike sadaka yako njema kwa Bwana. Umwambie Mungu, sadaka ya wakati ulioamriwa kwa ajili ya ukombozi wa mawazo yangu. Halafu utamwona Bwana atakavyokupa furaha ya ajabu kuanzia leo hadi siku za maisha yako. Utaiona furaha ya ajabu mno, na utaweza kumpinga shetani anapoleta mawazo hayo tena. Basi utaachilia sadaka hii ya wakati ulioamriwa ukombozi wa mawazo, utaiachilia kwenda kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.